Karibu Uhondo Updates, na hii ni update ya kimichezo ambayo niko nayo hivi sasa, na tuzungumze kuhusiana na sakata la mchezaji wa Simba Bernard Morrison kuhusiana na mkataba ambao Yanga wamemshutumu kuwa mkataba huo ambao umesainiwa kati ya Simba pamoja na Bernard Morrison umekosewa, kwa maana umesainiwa kwa upande mmoja, lakini upande wa klabu haujasainiwa, ambapo CEO wa klabu ya Simba ndiye alitakiwa kusaini mkataba huo, hivyo haujasainiwa. Sasa kufuatia hilo, aliyewahi kuwa mkurugenzi msaidizi wa kamati ya sheria na hadhi wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Edward Peter Mvela amesema ili usajili wa mchezaji uwe umekamilika ni lazima kuwe na mkataba ambao unakidhi vigezo. Mvela ametoa kauli hiyo alipokuwa kwenye mahojiano maalum kwa njia ya simu na Kipenga, ambapo amesema klabu ya Simba walipaswa kuwajibika kukamilisha mkataba wake na Bernard Morrison maeneo yote ili kupata uhalali wa kumtumia kisha kusajiliwa ili kuidhinisha uhalali wa usajili wa mchezaji huyo. Na mnukuu Mvela amesema, nilichokiona mimi kama kina ukweli kuhusu mkataba ulioonyeshwa na Yanga ndio uliopelekwa na Simba kwenye shirikisho, basi Simba itakuwa wamefanya kosa kwa kuwa kanuni zinakataa kutambua mkataba ambao haujakamilika, amesema Mvela. Aidha, Mvela ameongeza kuwa TFF wana kanuni ambazo zinaeleza kuwa matatizo yote ya usajili yanapotokea kabla au baada ya pingamizi kupita inategemeana na hoja iliyokuwepo mbele yao. Amesema hata kama mkataba utakuwa na mapungufu lakini mchezaji akawa amepewa kibali cha kufanya kazi, ni wazi kuwa timu husika haiwezi kupunguziwa alama alizozipata kwenye michezo, ila adhabu itakayotolewa ni ya udanganyifu. Amesema TFF lazima wamwajibishe mtendaji wao aliyetenda kosa la kupitisha mkataba wake wenye mapungufu pamoja na kufutiwa mkataba kwa mchezaji husika sambamba na kuidadhibu klabu iliyotenda kosa hilo, ila si kwa kukatwa alama kwa kuwa kibali kilishatolewa. Ameongeza kusema hivyo Mvela. Hii ni Uhondo TV na hii ni Sports Updates ndani ya Uhondo TV. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe Uhondo TV, pia kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.